Bwana Shalom, mtumishi wa Mungu kutokea hapa EAGT City Center, kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Call me Togolai Alfred Malube na hii ni Maranatha Online TV. Bwana, pembeni yangu nipo na mtumishi wa Mungu huyu potelea mbali. Wengi wamemfahamu sana kwa hiyo kauli ya potelea mbali. Tunataka tumfahamu anaitwa nani, anatokea wapi na hii huduma ameanza lini? Naam, shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Amina. Mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi anataka afahamu mtumishi wa Mungu potelea mbali anaitwa nani na hii huduma umeanza lini?
Amen. Jina langu naitwa Bruno Kayenzi. Lakini wengi wananiita Mr. Potelea Mbali. Hii ni kutokana na albamu yangu ya Potelea Mbali, albamu yangu ya pili. Mimi nimeokoka mwaka 2012 kuingia 2013. Kwa hiyo rasmi kufanya huduma ya uimbaji nimeanza 2014. Na namshukuru Mungu 2014 ndipo nilitoa albamu yangu ya kwanza inaitwa Kwa Yesu Kuna Raha, na Mungu ni mwema, amekuwa akinitoa hatua kwenda hatua nyingine. Hilo ndio jambo namshukuru Mungu.
Ni kitu gani ambacho changamoto gani ambayo uliipata ukaona sasa niingie katika hii huduma ya Injili? Sio kila mtu ambaye anapewa, tunapewa talanta tofauti tofauti, wengine ni wahubiri, wengine ni walimu, wengine ni waimbaji kama nyie. Hii huduma uliipataje mpaka ukaona ninaweza basi nikamtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji?
Kwa upande wangu mimi nimetokea kwenye maisha fulani duniani. Kabla ya kuokoka nimekuwa nafanya muziki wa kidunia na maisha mengine nikiwa kwenye makundi mbalimbali. Lakini baada ya hapo nilipookoka mimi nilisitisha kila kitu, yani kwamba sitakuwa mwigizaji, sitakuwa mwimbaji, ninataka tu kuwa niishi maisha ya kuokovu, nimuone Mungu kwenye maisha yangu. Kwa baada ya kuokoka nikakabidhiwa kwenye darasa la kulia wokovu na lilidumu kwa muda kama mwaka mmoja. Baada ya hapo ndipo nilianza kusikia shauku tena ya kuanza kuimba na nikamtafuta mwalimu wangu wa darasa kulia wokovu akaniombea, nikaanza rasmi kufanya mazoezi ya kuimba. Ndipo nikaimba wimbo wa kwanza unaitwa Kwa Yesu Kuna Raha. Kwa hiyo niseme kuimba nilianza toka nikiwa mdogo, lakini huduma hii ya uimbaji rasmi baada ya kuokoka nilisikia shauku na nikaamini ni wakati sahihi baada ya kufanyiwa maombi.
Kauli hii ya potelea mbali, kwa nini potelea mbali?
Potelea mbali ilitokana baada ya mimi kuokoka nilikuwa na marafiki. Unajua nimetoka kwenye makundi ya Bongo Flava, lakini kuna watu ambao nilikuwa nafanya kazi kampeni za ukimwi na majukumu mengine mengine ya huko duniani. Lakini pia nilikuwa muuni, kwani nilikuwa na wahuni wenzangu, nina dread, na rasta, na suka, na bana vipuli. So ilifika wakati nilipookoka wale rafiki zangu walisema sasa tunaona umechanganyikiwa na tunakupa miaka 3 utakuwa kichaa kabisa kama hao walokole wenzio tunavyoona mtaani. Mimi ndipo ikatoka kauli ya kwamba potelea mbali. Na katika kusoma maandiko nikakuta Petro aliulizwa swali hili yeye pamoja na wanafunzi wenzake na Yesu mwenyewe kwamba wanafunzi wenzao wengi waliondoka wakamwacha Yesu. Bwana Yesu akauliza wale wanafunzi wake, vipi nanyi mnataka kuondoka? Petro akajibu, tuondoke twende kwa nani? Kwako kuna neno la uzima. Kwa hiyo mimi kauli yangu niona na Petro alisema potelea mbali, hao waondoke lakini sisi tutabaki na wewe. Kwa hiyo na mimi nikasema potelea mbali, iwe nitakuwa sina akili, nitakuwa kichaa, lakini mimi nimeamua kuokoka na nimeamua kuishi maisha haya na nafurahia. Na ashukuriwe Mungu, baada ya kuokoka mimi ndo wa kwanza kusema nimepokea kitu, kwa sababu niliyaona mabadiliko kutoka ndani ya moyo wangu kwamba sasa nimekuwa mtu mwingine. Kuna kitu kama nilikuwa nimekibeba nikajikuta kimeondoka. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya kusema potelea mbali, wanitukane mwenda wazimu, sina akili, sijielewi, potelea mbali. Nachojua mimi nimemfuata Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Swali la kizushi tu, Bruno Kayenzi ashai kuvuta bangi?
Nimevuta bangi, nimelewa, yani nimeenda disco, nimeenda klabu. Mimi nimesema nilikuwa nafanya kampeni za ukimwi, nimepita kwenye madangulo humo, kwa hiyo nimeishi maisha yote ya ajabu. Labda kitu ambacho sikufanya labda kuwa jambazi, lakini maisha mengine yote nimeishi.
Kijana ambaye anakutazama sasa hivi, amini anajifunza kitu kupitia exclusive interview hii. Nini unamshauri kijana ambaye yupo katika hayo mabwimbi ambayo sio ambayo yatampotezea hata maisha? Nini ushauri wake kwa?
Labda neno moja tu ambalo naweza kusema, wapo wanaolewa na wanatamani kuacha ulevi na wanapanga mipango kabisa kwamba mimi nataka kuacha ulevi, nataka kuacha kuvuta sigara, nataka kuacha kuvuta bange. Yaani kuna wakati amechukia hiyo hali, lakini ni ukweli ni kwamba hakuna mwenye jeuri ya kutoka kwenye hayo mazingira kama Yesu ataingilia kati maisha yake. Kwa hiyo hata mimi nataka kumwambia mtu, ukiamua kumpokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yanaanzia hapo, yanakuwa mapya.
Kwa hiyo kama mtu yupo huko ananiangalia wakati huu na anatamani kutoka kwenye maisha anayoishi ya kudharauliwa kwa sababu ya ulevi, ya kudharauliwa kwa sababu ya kuvuta bangi, ya kutengwa kwa sababu amekuwa ni teja, ya kukataliwa kwa sababu amekuwa muhuni, aamue kumfuata leo Yesu, ampokee awe Bwana Mwokozi wa maisha yake, na maisha yake yatabadilika kuanzia hapo.
Ni vijana wengi ambao wanathubutu na tunaona mkono wako wa kushoto kuna kipuli fulani hivi cha pete. Ilikuwaje kwaje mpaka ukampata mrembo huyo ambao ukaona huyu nitatumika pamoja naye?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa mazingira nilotokea kabla ya kuokoka na baadaye kuokoka, mimi kupata mke kwangu ilikuwa ni heshima kubwa. Na Mungu alinipa mke ambaye nimebarikiwa naye, amekuwa support kwangu, nampenda, lakini ambaye wakati mwingine ana thamani kubwa, yamkini angetakiwa kuolewa na watu wengine wenye vigezo vingine vikubwa kuliko mimi, lakini Mungu akanipa heshima ya kumpata mimi kwa sababu baada ya kuokoka maisha yangu yalibadilika. Lakini kwa maisha yale nisingepata mke kama huyu ambaye niko naye leo. Mke wangu amesoma, na maisha, analea familia na watoto, na namshukuru Mungu familia yetu inaenda vizuri. Kwa hiyo niwatie wivu tu wale ambao bado hawajaoa ama kuolewa, waamue kumtafuta Bwana ili wapate watu wa kufanana nao na Mungu atawakumbuka kwenye maisha yao.
Bruno Kayenzi anapendelea chakula gani?
Mimi nakula vyakula vingi, lakini napenda sana vyakula vya asili. Mimi napenda kula makande, napenda kula ugali wa dona, lakini na vyakula vyote ukiniambia hiki ni chakula cha asili na kinaongeza nini mwilini, mimi chakula hiki hata kama kitakuwa ni kibaya hakina testi mdomoni, mimi nitaamua kukila tu. Hivyo na kwa nakula vyakula vyote, lakini napenda sana vyakula vya asili.
Ni kitu gani ambacho Bruno Kayenzi anakichukia watu hawakifahamu? Yaani anakichukia kabisa.
Kitu ambacho nakichukia viko vingi, lakini labda niseme vichache. Mimi nachukia kumuona mtu kanisani ameanguka alafu kuna watu wanafurahia. Kumuona mtu anaacha imani alafu kuna watu wanachekelea. Kumuona mwimbaji amerudi nyuma alafu kuna watu wanashangilia. Kumuona mtu anaacha huduma watu wanafurahia. Kwangu mimi nachukia kwa sababu nikisoma Biblia nasema mtu wa kwenu akipotea na mrejeze kwa upole. Sioni huu upendo kwenye kanisa wa kumrejeza mtu kwa upole ambaye anatoka nje ya mstari. Ila naona watu wakiwa wanashangilia kana kwamba inaweza kuwa sababu ya huyu mtu kupotea kabisa asirudi kwenye imani. Lakini ningefurahi kama ningekuta watu wanakuwa kitu kimoja. Mwenzao wanapoona hajasimama vizuri, ana kitu kinapungua kwake, wajitahidi kumsaidia ili awe baraka mbele za Mungu na mbele za kanisa. Hicho ndio kitu ambacho napenda.
Ni nyimbo nyingi ambazo umezifanya hata collaboration pia. Tutarajie nini sasa kwa mwaka 2021 na tunauchakata kuumaliza? Tutarajie nini kutoka kwako? Je, collaboration ama single?
Kiukweli nina nyimbo nyingi ambazo nimezifanya sasa hivi. Hata leo wakati nakuja kanisani nilikuwa nawaza at least nikafanyia wimbo fulani, nikafanyia wimbo fulani umalizie. Lakini kitu ambacho naweza nikawaahidi watu kwamba mwaka huu natarajia kuachia album ambayo mtu atakaposikiliza hataruka wimbo. Yaani album ambayo mtu atakapoanza wimbo wa kwanza mpaka wimbo wa mwisho anagundua kuna kitu Mungu aliachilia kwangu. Hicho ndio kitu ambacho nakusudia, lakini na nitaizindua hii album tarehe na mwezi siutaji, lakini itakuwa ni usiku sana.
Usiku sana. Kwa nini usiku sana?
Itakuwa ni usiku sana sababu mimi ni mwana uamsho, napenda watu kuamsha. Napenda watu kuwarejeza kwenye ulokole ule wa kwanza. Watu walikuwa wanapenda kukesha, wanapenda kuomba, wanapenda kuomboleza, wanapenda kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ndio maana unakuta nimekuwa miongoni mwa waimbaji wachache ambao wanaandaa event za ibada lakini za usiku. Kwa shabaha ile ile ya kwamba nataka watu wawe na kitu cha ziada.
Neno la mwisho kwa shabiki wako ambaye anakutazama na mwingine ambaye amekuona hivi leo kwenye exclusive interview, na anawezaje kukupata katika mitandao ya kijamii?
Amen. Neno langu la mwisho kwanza nasema endeleeni kutafuta nyimbo zangu na mpate nafasi ya kuzisikiliza. Kuna wakati nyimbo zangu zinakuwa ni ngumu, unaweza usizielewe kwa wakati mmoja, zirudie mara kadhaa ili upate kile Mungu alinipa. Lakini jambo lingine, endelea kuniombea ili nifike kule ambako Mungu amekusudia na niendelee kufanyika baraka mbele za Mungu na mbele za wewe ambao unanitazama, ili Mungu aendelee kukuhudumia kupitia mimi. Lakini jambo lingine, endelea kusapoti huduma ambayo naifanya. Mungu amekubariki, unaweza kunisapoti kufanya promo, unaweza kusapoti kufanya video, unaweza kunisapoti katika maandalizi yote ya ukamilishaji wa album. Nitafute na Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakutetea jambo, atakutendea jambo jipya. Lakini Unaweza ukawa unatamani kunitafuta. Nitafute Facebook, andika Bruno Kayenzi, utakuwa umenipata. Lakini nitafute YouTube kwa kuandika Bruno Kayenzi, utakuwa umepata kazi zangu. Lakini nitafute Instagram kwa jina la Mr. Potelea Mbali, utakuwa pia umekutana na mimi. Labda nikutajie pia namba yangu ya simu ni 0763721171, 0763721171. Ukiipata hiyo namba utakuwa umenipata na tutafanya huduma na wewe, na Mungu ninayemtumikia atakumbuka maisha yako.
Asante.
Mungu akubariki.
Naam, ni dakika kadhaa na mtumishi wa Mungu Potelea Mbali, huyu si mwingine ni Bruno Kayenzi. Nachokusihi tu kama wewe bado hauja subscribe channel yetu, kuna button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Bonyeza hiyo button nyekundu, kuna notification bell kinatokea. Bonyeza hiyo notification ili kupata exclusive interview kutoka hapa Maranatha Online TV. Asante.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.